Kwenye viapo vyetu vya ndoa huwa tunaapa katika ugonjwa, katika afya. Pia tunaulizwa utawaacha wengine wote, utaambatana naye? Huwa tunasema ndio, alafu mpaka kifo kitakapowatenga, sivyo? Kumbe ndoa umilele wake ni mmoja atakapokufa. Maisha ya ndoa yamekusudiwa na Mungu kuwa ya milele. Mungu amewaagiza wanandoa kuambatana maisha yao yote. Mnapokubaliana kuishi kama mke na mume, mnapopata baraka za Mungu na kuja kupata baraka, ndoa ni ya milele. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Huyo ni Bwana Yesu anarudia tena hayo maneno. Wanandoa wengi wanapokuwa na umri, wanapoanza kupokea wajukuu nyumbani, wengi huwa wanajisahau kwamba ndoa ni ya milele. Tunapokuwa watu wazima, watoto wetu wameoa na kuolewa, familia nyingine, vijukuu vinakuja kuishi pale nyumbani. Huu mtindo sijui nao unatoka wapi. Kwa kweli nitakaa na mtoto wako kama unaenda shule kusoma, umeenda chuo, watoto wao nitakaa nao, maana hakuna mlezi zaidi ya mimi kukulelea watoto wako vizuri. Unajua mjukuu hawezi kugeuka kuwa mtoto. Mimi watoto wangu nimewalea na fimbo, lakini mjukuu hata akianguka mwili watu wanasisimka hivi, yani sitaki, nasikia uchungu mpaka huku. Siwezi kulea wale wajukuu wangu ninavyowapenda kama watoto, siwezi. Na mjukuu ni mtamu kuliko mtoto. Mjukuu ni mzuri jamani, mjukuu acha. Bibi na babu hawawezi kulea mjukuu wakamgeuza kuwa mtoto, haiwezekani. Lazima utalea nini? Kibibi na kibabu, hata kama utajitahidi. Tunajifunza kutoka kwa baba yetu wa imani Ibrahimu, walidumu kuwa wanandoa hata katika umri wao mkubwa.